Profesa Ndalichako ataka mfanyakazi anayefariki kwa ajali akiwa kazini kulipwa fidia. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Wenye Ulemavu ametaka mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF kutoa elimu kwa wafanyakazi ili kufahamu stahiki za mfanyakazi anayefariki au kupata ulemavu akiwa kazini, badala ya kuwalipa fidia tu bila kuwapa uelewa namna ya kujikinga na majanga. Profesa Ndalichako amesema hayo mjini Morogoro wakati akifungua mafunzo tathmini ya ulemavu na vifo kazini kwa watumishi wa afya ulioandaliwa na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF, ambapo amesema kila mfanyakazi ana haki ya kulipwa fidia endapo atafariki au kupata ulemavu akiwa kazini. Hivyo ni wajibu wa mfuko huo kutoa elimu ya majanga. Hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Said Hamis na mwenzangu ni Edwin TZA.
Kwa hiyo kimsingi, faida nyingine ni kwamba kunakuwa na utulivu, mfanyakazi ametulia, lakini mwajiri naye anatumia muda mwingi katika kushughulikia masuala ya uzalishaji badala ya kumshughulikia labda mfanyakazi ambaye kwa bahati mbaya amepata majanga kutokana na sehemu ya kazi. Kwa hiyo tunashukuru serikali kwa kuona umuhimu wa uwepo wa mfuko huu, na katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa hakika tunampongeza sana Mheshimiwa Rais, anamaliza sasa siku 365 za uongozi wake. Wiki hii atakamilisha siku 365. Lakini katika kipindi cha uongozi wake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan hakika amefanya kazi kubwa sana, kwanza ya kuendelea kujenga uchumi wa viwanda, lakini vile vile amefanya kazi kubwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuendelea kufungua fursa za uwekezaji na kuendelea kuimarisha biashara hapa nchini. Ni dhahiri kuwa kutokana na hatua hizo ambazo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amezichukua, kuna ongezeko kubwa la maeneo ya uzalishaji ambalo linaendana sambamba na ongezeko la matukio ya ajali. Kwa sababu ukilala kitandani kwako sio rahisi kupata ajali, lakini unapotoka nje unaweza ukagongwa na pikipiki na baiskeli, ukajikwaa, ukaanguka. Kwa hiyo kadri shughuli za kiuchumi zinavyoongezeka, pia uwezekano wa wafanyakazi ambao wanashiriki katika shughuli za uchumi kupata ajali au kupata madhira wanapokuwa wanazalisha mali, pia uwezekano unakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais amefungua njia, na kwa hiyo basi katika mazingira hayo jukumu la mfuko sio fidia pekee, lakini pia ni kushirikiana na wadau katika kubuni, kukuza na kuendeleza mbinu za kupunguza ama kuzuia kabisa ajali zisitokee. Yaani tusisubiri tu watu wakaumia kwamba kuna mfuko utawalipa. Hapana, tunapaswa kuzuia, tunapaswa kuwapa elimu, tunapaswa kuwapa tahadhari ya mambo gani ya muhimu wajiepushe nayo ili waweze kuwa salama. Kwa hiyo basi, ili kuweza kufanikisha hayo, ni vema mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF uendelee kutoa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya afya na usalama mahali pa kazi, fidia kwa wafanyakazi ikiwa ni pamoja na mafunzo kwa madaktari wetu ambao wanatumika katika kufanya tathmini ya ulemavu kutokana na ajali au magonjwa yanayotokana na kazi. Na tayari mimi katika kipindi changu sasa hivi nina miezi miwili na wiki moja tangu Mheshimiwa Rais alivyoniteua kushika nafasi hii, na nichukue nafasi hii kumshukuru sana kwa kuniamini na kuniteua kuwa waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu. Katika kipindi changu hiki cha miezi miwili na wiki moja tayari nimeshakuwa napata kesi za wagonjwa ambao wamefanyiwa tathmini pengine na madaktari tofauti na majibu yanakuja tofauti. Daktari huyu anamwambia mgonjwa hivi, daktari huyu anamwambia mgonjwa jambo jingine. Kwa hiyo mimi kama waziri nalazimika kuunda tena jopo la madaktari ambao litakuwa na muunganiko Wa madaktari bingwa katika eneo linalohusu ugonjwa husika. Kwa hiyo kwa kweli kupata mafunzo haya kwangu mimi naona ni jambo la msingi. Tujue ni vitu gani ambavyo tunavizingatia katika kufanya tathmini ya majanga yanayotokana na ajali au magonjwa mahali pa kazi. Na mfuko huu wa fidia kwa wafanyakazi una faida kubwa kwa wafanyakazi na waajiri kwa ujumla. Kwa hiyo kwanza imetoa uhakika wa wafanyakazi kuwa na kinga. Anajua kwamba akipata ajali au akipata magonjwa yanayotokana na kazi, anajua kwamba serikali yake itamfidia. Lakini vile vile waajiri nao wanapata muda mzuri zaidi wa kushughulikia biashara zao au uwekezaji wao, kwa sababu wanakuwa wanafahamu kwamba inapotokea tatizo lolote, basi mfuko ndio utabeba jambo hilo, itabeba gharama ya kushughulikia wafanyakazi wanaopata majanga yanayotokana na kazi, ama ni ajali ama ni vifo au ugonjwa. Na hii mfuko unafanya kwa niaba ya waajiri. Ina maana kwamba mwajiri anapata muda mrefu zaidi wa kushughulika na kazi zake za kawaida za uzalishaji.